Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Kafa tena 1-0 kwa goli la kujifunga la Kevin Kijiri. Baada ya dakika 90 za mchezo, kocha mkuu wa Simba David Fadlu amesema licha ya kupoteza mchezo, timu yake inaendelea kuimarika kwa sababu timu yake inaundwa na wachezaji wengi wapya kwenye dabi, lakini ni vijana ambao hawana uzoefu mkubwa na mchezo huo.
Yeah, I was too very destabilizing, losing Hamza, using Kagoma, both with injuries. And of course, you have to restructure. Hamza, Kagoma understood the movements, understood exactly where we were at, and that definitely destabilized us. But we are a squad of 26 players and our goalkeepers that should be able to come in and do the same job. So I don't really say it was the reason we lost. It was just a moment, lapse of concentration, not following for the rebound and then scoring the own goal. So we know where we have to improve. We know in matches like this we will improve and we will get better.
Kocha wa Yanga Miguel Gamondi anatengeneza utawala wake na rekodi kwenye mchezo wa watani wa jadi akiwa ameshinda michezo minne mfululizo. Gamondi amesema kuna watu wanataka kuchafua mchezo wa soka la Tanzania kwa kutaka kupata ushindi nje ya uwanja kwa njia zisizo halali.
I will not tell you the conversation I have with him. It's between us. But it's a proof that the player, they want to show what I talking. I don't know you understand what I say before. Because was a lot of rumor, a lot of approaches, then they try to kill some players. And me, I protect and love my players, and I believe in football, there are no people more important than the player. Football without player doesn't exist. Coaches, management, everybody cannot exist, but player no. Don't make to make dirty this guy, please. And I put him because I want to show people who work in football is honest. It's no cheater people. And Diarra is international player. We cannot make dirty the image of one player, including agents is involved in this game to make dirty, only for money. But we need to play. I work for money, eh? I'm professional. But I play because I love football. Even I can play without money. Sometimes I say, you feel pressure. What happened if I lose the job? Nothing happened, my friend. I can, and lucky I can live without work the rest of my life. No problem. But no make dirty. Like Maradona say one day, please don't make dirty the ball, because the ball is the most beautiful in football. And for that I say, and I put Diarra to show, to prove all these people, we can lose, yes. We can lose, but man, what happened? Nothing. But football is like that. Football is like that. For that, I share this show with the fans, because maybe they suffer. But we give a lesson to do bad people who is around the football. I don't know if it's clear. What talking with that is a big, big responsibility is the president, eh? Our president, my president. And be proud to have a president like that, with this determination, with this love for the club, for the football, and believe and trust in the player and the technical staff.
Makamu mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Geoffrey Nyange maarufu kama Kaburu amezungumzia namna ambavyo amepokea matokeo baada ya timu yake kupoteza mchezo wa leo.
Tumecheza vizuri, lakini tumepata injuries. Kwa hiyo naona kwa my opinion ni kwamba sub za injuries zilishindwa kuvaa viatu vya walikuwa wanaanza. Kwa hiyo nafikiri ilitoa mwanya kwa Yanga kudomia kipindi cha pili na kupata goli. Lakini generally nimefurahisha na mpira kwa pande zote mbili, mpira ulikuwa ni mzuri wa ushindani. Standard ya mpira ilikuwa ni kubwa, tumeenjoy mpira, tumepoteza kwa goli moja. Tutajipanga zaidi kwa sababu kama unavyojua tuna timu mpya, wachezaji wengi ni wapya, wanahitaji nadhani kwa intensity ya game ya kucheza na Yanga, nadhani tunahitaji kuwa na timu ambayo iko more compact, ambayo imekaa kwa muda mrefu zaidi.
Kwa mimi binafsi nimefurahishwa na uwezo wa timu yangu ilivyocheza, na naamini kwamba ningeweza kupata matokeo ya leo, lakini matokeo ya mpira ndio hayo na tunaheshimu matokeo ya mpira.
Mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Alex Ngai naye ametoboa siri ya kushinda mechi 4 mfululizo dhidi ya watani zao.
Tuna kikosi bora, tuna timu bora kabisa kwa sasa hivi, na nadhani kinachotokea sio uchawi, sio ushirikina, sio kubahatisha, ni uwezo wa timu tulionayo ndio kitu kinachotokea sasa hivi.
Na kipi pengine ambacho mmefanikiwa zaidi Yanga kujenga timu imara kiasi hiki kwamba dabi 4 mfululizo Yanga zote imeshinda?
Uongozi uliosimama kabisa uko pamoja, tunaheshimiana, kila mmoja anafanya kazi yake kwa weledi kabisa, benchi zima la ufundi zuri kabisa. Wapenzi wanachama na mashabiki wa Young Africa wanaendelea kuisupport timu yao. Hakuna kingine kilichobaki sasa hivi, tunaendelea kupambana kwa ajili ya kutafuta ubingwa wa Tanzania bara.
Lakini nilipokutana na mwenyekiti wa Simba Mzee Murtaza Mangungu na kutaka kuzungumza naye, mambo yalikuwa hivi.
Wewe ni nani?
Mimi mwandishi wa habari.
Nendeni mkazungumze na watu wengine pale. Naomba niache tafadhali.
Kwa nini mzee wangu?
Siwezi kuzungumza.
Kwa nini?
Kwani ni lazima kuongea?
Kutoka Benjamin Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam, mimi ni Dickson Masanja wa Sports Extra ya Clouds FM. Lakini hata shule hazifungwi kila siku.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti.
Kwani lazima kuongea?
Kwa lazima kuongea, sio? Utani wa jadi.
Ile kauli unayosema mpira haramu. Leo ndo unaweza ukaiamini.
Usiniambie kwamba
Mpira haramu wanasema. Mwingine kagoma kabisa kuzungumza.
yani kuongoza hizi klabu ambazo mashabiki wake siku zote wanahitaji matokeo mazuri. Ukivaa kofia ya mzee wetu Murtaza Mangungu unaweza kumuelewa.
Unaweza kumuelewa.
Lakini kwa Mangungu sio mgeni kwenye mchezo wa mpira wa miguu Tanzania.
Yeah.
Yeah, naelewa kwamba mpira una matokeo matatu.
Yani kiasi cha yani ku provoke, yani kushindwa kuzungumza na waandishi wa habari kwa mwenyekiti wa club, hadhi yake, kwa sababu wao waandishi pia wanawahitaji kila nyakati kwa ajili ya kuzungumzia
Yeah.
club zao, au sio bwana, kuzungumza kwa kuwafikishia taarifa zao kwa wanachama. Sasa ikifikia hatua mwenyekiti wa klabu upande wa wanachama unashindwa kuzungumza na waandishi wa habari, tafsiri yake ni kwamba
Muda mwingine unaweza kuta hisia labda kidogo zinamchukua.
haiwezekani. Hisia gani bwana?
Anaweza kaongea karibu. Haya mambo yanatokea.
Wewe umesikia majibu hayo?
Kwamba hawezi kuzungumza.
Kaongea na wakina nani? Yani akaongea na wakina nani? Ukienda kumuuliza mtu mwingine nje ya mwenyekiti, kwa nini unaenda kuzungumza na mwenyekiti?
Kwani msemaji rasmi wa club si Ahmed?
Yeah, of course.
Ahmed ndo anaizungumzia Simba. Unajua muda mwingine
Hivi kwa mfano Simba angekuwa ameshinda hiyo mechi afu kipaza kinasogezwa kwa Mangungu, kauli ingekuwa ni
angezungumza vizuri tu. Angezungumza vizuri.
angesema kwamba kuna msemaji hapa aitwe msemaji?
Hapana.
Hapana, ndio maana nimekuuliza kwamba
Sio maana nakwambia hapo emotions zimemchukua. Yaani kwamba pale ametoka kuumia. Matokeo ni mabaya kwa upande wa klabu yake. Kwa hiyo huenda angeongea angeharibu.
Sisi ndio wanaohubiri kwamba mashabiki wakubaliana na matokeo, kuna kushinda, kufungwa na kutoka sare, na wakati mwingine mechi kuvunjika. Mashabiki, viongozi ndio wanahubiri kila siku kwa mashabiki na wanachama.
Pale naye amevaa kofia ya ushabiki.
Sasa kama mwenyekiti naye amefikia hatua kama
Pale naye kavaa kofia ya shabiki pale. Ndo hapo inabidi waelewe mashabiki muda mwingine.
kwa Mangungu akisikia bwana Mangungu out. Try again.
Sijui kuna dabi baada ya mchezo na viongozi.
Ndo haya mambo.
Anaelewa leo.
Leo na nyie ndio mnakuwa wa kwanza kuwachambua mashabiki na wanachama.
Ameelewa. Maanake of course
Nyie hapo kina Marusu. Haya mzee wetu Mangungu kapata moto leo.
viongozi nao tunawachambua. Huwa tunawachambua pia viongozi. Sema Mzee Mangungu nafikiri kwa karima yake ambavyo tunamfahamu, kwa jinsi ambavyo uongozi wake ulivyo, lazima nafikiri ange tafuta namna ya kuzungumza, kwa sababu pengine ambacho angezungumza yeye ingekuwa faraja kwa wanachama kwenye wiki nzima inayofuatia, ama unajua yani baada ya kipigo pengine angeweza kutoa matumaini. Kwa hiyo natamani zaidi kusikia, natamani zaidi kuona kama angeongea. Nawaza hiyo hisia kwamba angeongea akazungumza jambo, akawaambia wanachama tulikubaliana ni project mpya, unajua vitu kama hivyo. Maybe ingekuwa na uzito mkubwa zaidi na mchango mkubwa zaidi kwa mashabiki kuliko kusema kwamba Hataki kuongea, unajua sio kitu sahihi.
Okay, kabla ya mechi makocha wote Fadlu Davids.